There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, hey. Nyasi imeleta OCS, hakuna utamu ni kilio. Nyashi, nyashi imeleta OCS, hakuna utamu ni kilio. We, anyway, habari ya asubuhi my good people, mumeamkaje? Mimi nimeamka salama na ninashukuru Mungu, maana I believe amenilinda. Nimeamka asubuhi nikiwa niko salama, and I also believe popote pale mahali timu Senior Dave iko, hey, Mungu amewalinda. Pia wewe mpendwa mtazamaji, Mungu amekulinda na umeweza kufika siku ya leo. Sasa my people, tulikuwa tumeweka maombi kwa wingi, tulikuwa tumeongejea this moment and we are also holding alilililili, tumeiweka tu ndani ya moyo pole pole tu, tutaifyatua pindi tu OCS ataanza kupitia ile mambo yake sasa. Si unaniget? Si unaniget? Si unafanya sijui nini? Hatazungumza na kuambia leo ndio leo. Hey. Mimi niliwaambia tu. Unajua mimi hata nilipongeza DCI Fred nikawaambia hapo mumegonga ndipo. Good. Manake I knew that kind of nyash. That kind of nyash. OCS akiona hivi hataona ni kama ni mibaraka ambayo imechanganya na mibaraka ambayo imemwangukia tu. Hatafurahi. Na hata niliona tu hata Officer Dennis alisema tu hata hakuna haja ya kwenda kuingiza huyu mwanaume kwa box. The moment anakuona tu hivi atakuwa ameingia mwenyewe. Atakuwa hata anasema hata hawezi suggest eti msichana hawezi kumwambia njoo basi tuende kwa nyumba sijui nini, never. Yeye already atakwambia sasa si basi tuende, si basi tuende. Hey, kumbe atakuwa anasema si basi tuende kwa mtego, si basi tuende kwa mtego. Tega yeye. Hiyo akili ni nzuri sana. Tega yeye. Mimi ile kitu ambacho niliambia timu Senior Dave, ile kitu ambacho sometimes tukiwa hivi kama wanadamu we usually run from the mistake. Ile makosa ambayo tumefanya mwishowe tumekuja tukaangalia, ai, hii kitu imetu expense sana ama imetusumbua because of makosa ambayo tulifanya previously. Next time we will abstain that. Tutaachana nacho kabisa. The same way vile niliambia timu Senior Dave, try as much as you can to make sure that the OCS is no more. The moment ameshikwa hivi, nchi yeyote ile itafutwe to make sure that the OCS is no more. Manake the moment OCS bado atakuwa yuko huru, the moment Senior Dave hana amani. Ukweli ni huo. Angalia sasa kitu yenye nataka nikuambie uelewe vizuri. Angalia saa hii OCS ndiye anasumbua Senior Dave. Kule nyumbani, namaanisha Nairobi, Bravo wamenyamaza sasa, hawafanyi kelele. Na hata ukiangalia hapo nyuma, kama Bravo anasumbua OCS ako mahali ako silent, anajipanga. OCS akianza kusumbua, Bravo atakuwa amenyamaza. Sasa nafikiria mahali Bravo yuko amenyamaza tu, anaanza kupiga another plan, anaweza akafanya nini, lakini ile perepere sasa itakuwa inaanza kuisha. That is why I'm saying in order to finish Bravo, in order hata Bravo aweze kuja kuwa weekend kabisa aishe, manake the main problem here is Bravo. Ili aweze kupatikana vizuri, lazima hii branches zake siweze kuwa pruned, siondoke.
OCS is a branch, akatwe, arushwe mahali atakauka. Kutoka kwa OCS, kumbuka Kibeti yeye alishakatwa, yuko ndani, yeye hata wacha apumzike huko na afunguliwe mashtaka apumzike kabisa ndani, atakuwa amekatwa. Kuna OCPD, yeye pia ni mtu ambaye wa kusumbua. Manake OCS na OCPD ni watu ambao walikuwa na mamlaka. Hii inasema hivyo kwa sababu kuna watu wengine until now naona bado wakiuliza, oh, where is the government? Why is not the government engaging in this? My people, the government will not engage in this because the government yenyewe iko hapo ndani. OCS ni mtu wa government, yuko ndani. OCPD ni mtu wa government, yuko ndani. Na hawa watu ndio wanafaa kukatwa from this. Wakiwa wamekatwa, wakirushwa mahali wakikauka, then Bravo will be finished. Bravo akimalizwa, then everything will be okay. Tuachane na hayo. Watu wangu, ndio sasa tunaanza. Turudi huko Lamu, tuangalie vile mambo yamefanyika. Na kabla tujaingia hapo Lamu, naomba uweke like kwa hii video. Na pia subscribe kwa yule mwenye ata subscribe. But kama umesubscribe, leave it like that. You will not subscribe for the next time. Not every video una subscribe. So my people, hapa Lamu unaona akina Mohamed, akina Fatuma na Apostol, kazi inafanya vizuri sana. Kazi wanaichapa taratibu, hakuna burukusani, hakuna msukumano, mambo ni polepole, mambo ni taratibu. Ukiangalia hiyo mission cross, you will believe that there is a certain power that is working behind these teams in the dev. Kuna nguvu fulani ambayo inaendelea kufanya kazi despite wao kuwa hapo. Even yesterday uliona wamekaa tu, yani they are arranging things, wanazipanga na vitu zinaenda. The power of the bill, the power of the bill inafanya kazi. Ndio maanake unaona mambo yanajipanga tu, mambo yanajileta tu taratibu, kama yule Aredi vile walimpata Purity, very nice tu, pole pole tu hivyo, ni kama sitaki, ni kama nataka, lakini at the end amekubali and the mission inaendelea vizuri through that lady. Na kile ambacho tunaendelea kuombea ni hiyo mission iweze kurun smoothly, iendelee vizuri, Mungu amsaidie. Na hiyo niliomba tangu yesterday, huyu msichana asije akashikwa na tamaa ya pesa, manake tamaa ya pesa ndio mbaya, na tamaa ya pesa ndio imekuwa ikiangusha many missions. Mission inaanza tu vizuri, inaendelea vizuri taratibu, ikifika mahali yule mtu mwenye anatafutwa kama saa hii OCS achue ho, huyu msichana ni mtego alikuwa ananieka, anamwambia we tulia, nitakupatia milioni 2. Akishikwa na tamaa, unapata amegeuka tena timu Senior Dave, mambo yanakaa mbaya. That is why I told you people, we pray for that lady asije akashikwa na tamaa ya pesa mingi, manake even team Senior Dave they promised to give a token, so asije akashikwa na tamaa, wacha apeleke hiyo nyash kwa OCS. OCS akiona hivi mambo taratibu, kumbe hiyo nyash ndio inamuangusha. My people, Mungu atubariki. Let's continue praying for that mission iende smooth vile inaenda, and at the end we are going to smile. The smile, hold on, hold the smile. Time will come when we are going to smile and laugh. Mungu awabariki. Muwe na siku njema. Let's meet on the next video. Ndio kwanza tunaanza, lazima tuone OCS akiwa finished today.